Watu wa Ludewa, mnajua kwamba Ludewa ilikuwa ni kupangi safari kwamba naenda Ludewa leo na kurudi. Ludewa tuna barabara the most expensive, barabara ya gharama zaidi Tanzania imejengwa Ludewa, barabara ya zege. Miaka 30 tumeimba mradi wa Mchuchuma na Liganga. Kinadharia ulikuwa ni mradi wa serikali. Mheshimiwa Rais ndiye amefanya maamuzi kuwa sasa mradi wa serikali kiuhalisia baada ya kulipa fidia ya bilioni 15 na akalipa pamoja na nyongeza ya kuchelewesha malipo ambayo ilipaswa kulipwa miaka 30 iliyopita. Huyo mpinzani anayekuja Ludewa akafanya mkutano, akaambia watu wa Ludewa msichague CCM. Ipi? Wana CCM mpo kamati za siasa na utekelezaji za matawi, mnafahamu Ludewa ilivyokuwa, mnaijua Ludewa vizuri sana. Watu wa Wanging'ombe, Wanging'ombe ikiwa tarafa ya wilaya ya Njombe, nani aje pale Wanging'ombe aseme kwamba hii serikali haijafanya chochote? Leo Wanging'ombe wana kila kitu. Duganga hapa anachukiwa na wabunge wenzake. Kwa nini? Kwa sababu wanasema mbona Wanging'ombe wana barabara nyingi sana kuliko hata wilaya zingine. Alafu watu wa Wanging'ombe waende wakasikilize mtu anayekuja kwenye jukwaa ambie kwamba hamjafanyiwa chochote. Hapa Njombe katibu mkuu amekuwa akipita anaenda nyumbani Songea, akiwa mwenyekiti wa vijana wa taifa kwa miaka 10, akiwa mbunge. Anaifahamu hii Njombe vizuri sana. Anaifahamu Makambako vizuri sana. Leo aje mtu hapa azungumze kwamba hakuna kilichofanywa na serikali, tuchagueni sisi. Afanye kitu? Labda umbe malaika. Maana ni kwamba Mheshimiwa Rais, serikali ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassani imeiondoa upinzani wa Tanzania kwenye vihoja. Sasa tunazungumza hoja. Hayo maandamano ambayo wanataka kufanya, mwenezi amesema vizuri, serikali, Mheshimiwa Rais ameridhia hela zote za vijana, kina mama na watu wenye ulemavu zitoke. Mimi kama mkuu wa mkoa naambia vijana wa Njombe, wakurugenzi wako hapa, wenye viti wa halmashauri wako hapa, madisi wako hapa, njooni mchangamkie fursa, njooni mchukue mikopo. Wale ambao hamkopesheki kwenye mabenki, huna collateral, nendeni kwenye vikundi, njooni muone utaratibu, mchukue pesa. Mkoa huu ni wafanyabiashara, Wakinga ni wafanyabiashara, Wabena ni wafanyabiashara, Wapangwa ni wafanyabiashara. Nimeacha watu gani? Wakisi ni wafanyabiashara. Nilishawaambia na Watanzania fuatilia mkutano, tukienda Kariakoo tukasema wafanyabiashara wote wa Njombe tokeni nje. Twende Mbeya tuseme watu wote wa Njombe rudini. Twende Songea. Basi tulimwambia hata mwenyekiti wa Domwisho, nguvu yako yote ya Songea ni wawekezaji wanaotoka mkoa wa. Sasa mimi nawaambia vijana wa mkoa wa Njombe, Mgae yuko mwenyekiti wa vijana. Kwanza nakushukuru, unafanya kazi kubwa, kazi nzuri, na sisi tuko pride na wewe. Fanya kazi kubwa nzuri. Vijana wenzetu kwamba siasa ni uchumi. Na Njombe tuweke roadmap hiyo, na hatutabaguana kwenye mikopo hii. Tuwatoe wenzetu kwenye hii mindset. Mimi nishasema sitawaambia vijana tafuta ajira. Sisi ni viongozi na ni vijana. Tufungue milango kwa vijana wenzetu. Hela zipo. Njombe hapa tuna bilioni 6 plus. Tuna bilioni 6 ambazo tumewekeza toka tumeanza kutoa zile hela. Tuambie vijana wenzetu. Kisa na madisi wote mnafanya hiyo program ya vijana. Tuambie njooni muangalie fursa hapa. Waone nini cha kufanya kwenye kilimo, mifugo, uvuvi na aina nyingine ya ujasiriamali. Kwa sababu tunafika kwenye haya maandamano hakuna ajenda, hakuna hoja. Wakati unasema unga umepanda, mimi nakwambia ngoja upande, kwa sababu wanaolima mahindi ni watu wa Njombe, watauza bei nzuri. Sasa kama sisi watu wa amani, mtu analima eka moja anapata gunia 28, akikuuzia wewe laki moja moja sawa. Kwa sababu wakati unga unaposhuka, wewe mtu wa amani huwezi kumfikiria. Kwa hiyo sisi kwetu tuangalie fursa. Tuangalie fursa kwenye kilimo, kwenye mifugo na bwawa la Kibena lile tunataka tuambie vijana waje tuwape keji za samaki, tuongee na watu wa Kibena ili waweze kufuga samaki mle ndani.
Ndio mambo ya maana tu ya kuambia. Na kama kuna mtu anataka kufanya maandamano aje hapa Njombe, tumwambie fanya maandamano ya uchumi, waambie hawa watu wanaoandamanisha barabarani kama alivyosema mwenezi, twende kwenye uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ametoa fursa kubwa. Lakini eneo lingine, wana CCM, tembeni kifua mbele. Mnafahamu miaka 4 iliyopita hapa mbolea ilikuwa shilingi ngapi mfuko? 150,000. Mheshimiwa Rais 8/8/2022, mimi ndo naripoti mkoa huu, akaridhia twende kwenye ruzuku ya mbolea. Ninyi mashahidi, mafuriko ya mazao ambayo tumeyapata. Tulifanya kikao cha Zoom na Wizara ya Kilimo, nikawaambia pale Mtwango tuna watu walima viazi heka moja gunia 205. Wakulima wa WhatsApp wakatukana matusi yote. Mkuu wa mkoa amekuwa motivation speaker, anadanganya watu kwa sababu unalima kwenye mtandao. Watu wanambolea. Ukienda pale Amani, wilaya ya Ludewa, wanalima pale mahindi heka moja gunia 25 wanavuna. Mwenyekiti wa halmashauri ya Ludewa yuko wapi? Kile kijiji, kuna kijiji Ludewa, katibu mkuu, wamelipwa fidia ya Mchuchuma na Liganga kijiji milioni 300. Serikali ya kijiji wameenda kununua bonds za benki kuu. Unaweza ukaona mtazamo wa kijiji. Sasa kijiji kiko Ludewa huko, kina umeme, kina maji, barabara zinatengenezwa, wanafikia kwenda kuwekeza kwenye bondi. Una mtu mjini anadanganywa, andamana kwa sababu kesho sukari itashuka. Hatuwezi. Kwa nachowaambia hapa wana CCM, tembeeni kifua mbele. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa, na hata kwenye video ulizaneni, hali tuliyokuwa nayo miaka 15 iliyopita ni hali tulionayo leo. Kwa hiyo mtu mwingine atakwambia si CCM hiyo walikuwepo miaka 15, ndiyo miaka 15 iliyopita ni CCM hiyo hiyo. Katibu mkuu aliteuliwa na marehemu Rais Mkapa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda kwenye wakati ambao barabara ya Singida Dodoma ilikuwa ipitiki kwa lami. Tunao watu ambao kwenye kizazi chetu wamepita Nairobi kuja kusoma Arusha. Kwa hiyo tukisema kwamba serikali haijafanya kitu, Rais amefanya kazi kubwa. Makundi ya kina mama mnajua. Vipo vituo vya afya vijijini, ukipiga picha leo kule Ilembula, ukimwambia mtu kwamba hapa ni kijiji anakukatalia. Kwani sema kifua mbele? Kwa hiyo ninachosema, katibu mkuu, tuliandaa mkutano huu kwanza kwenye haiba yako, na hiki ndicho ambacho unakistahili kwenye mikoa utakao. Tumeweka precedence. Tunachosema tu kwamba sisi tumekuwa wa kwanza kukushirikisha kushuhudia utekelezaji wa ilani ya chama kwa miaka 3, na tunaamini kwamba mikoa inayofuata yote wataruhusu mikutano ya katibu mkuu sasa iwe ya nchi nzima, wamuone, wasiogope hizo budget. Wasiogope. Na tunaamini kwamba watu wa Songea, sisi hatukufanya mkutano wa hadhara. Katibu mkuu, nilimwambia mwenyekiti Japipo, Dr. Nchimbi akitoka hapa anaenda Songea. Songea Dr. Nchimbi amefanya kazi kubwa, amekuwa mbunge pale. Siku anaaga kwamba sitagombea, niruhusuni nipumzike, walilia na kuzimia. Tukifanya mkutano wa hadhara hapa, watu wa Songea watazimia. Maana sasa kule hata katibu wa mkoa sasa atakosa hata kazi. Kwa sasa mbona wale wenye wasio na mtoto wamezidi wenye mtoto? Tukasema hebu tupunguze kidogo, tufanye mkutano wa ndani ili tuwape wenzetu fursa ya mapokezi. Tusimpe uchifu dokta hapa ili nyumbani waweze kupata ownership yake. Mkoa wetu wa Njombe kwa miaka 3 umepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo, lakini kikubwa Mheshimiwa Rais amewagusa wana Njombe katika kila eneo lao. Tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, na kikubwa naomba nimhakikishie kwamba mimi na wenzangu tutafanya kazi kubwa itakayoheshimisha haiba yake kama mkuu wa nchi, lakini kazi kubwa itakayoheshimisha serikali, kazi kubwa itakayoheshimisha chama chetu na kujenga imani kubwa kwa Watanzania, ili itakapofika wakati ule wa chama kinaenda kwenye uchaguzi, kupitia kazi ambayo serikali tumefanya na kazi ambayo sisi viongozi wa serikali tunasimamia, chama chetu kipate imani ya kuaminiwa na wananchi wakichague kuongoza serikali za mitaa lakini na serikali kuu. Naomba nimhakikishie kwamba wakati wote mimi na wenzangu, timu ya wataalamu na watumishi wa serikali kwenye mkoa, tutafanya kazi hiyo kwa uaminifu mkubwa, tukiamini kwamba yeye ni mkuu wa nchi, anabeba haiba ambao sisi wasaidizi wake tunapaswa kubeba haiba hiyo. Katibu mkuu, tunakushukuru sana, tunakaribisha sana Njombe wakati mwingine. Naamini baada ya mkutano wa nyumbani Mwingine ukija hapa sasa tufanyie mkutano wa hadhara wa makao makuu alipo Mheshimiwa Deo Mwanyika, ili uweze kuona mambo makubwa ambayo wana Njombe wameyafanya.
Na wasaidizi wako wa ngazi zote. Taarifa ya ilani tuliyoipokea kwa kweli inatupa matumaini makubwa kwamba tuna jeshi la maana sana katika mkoa wa Njombe. Lakini vile vile nawapongeza sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi na viongozi kwa kuisaidia serikali ya mkoa wa Njombe, wilaya, kata mpaka mitaa kuhakikisha kwamba utekelezaji huu wa ilani unakuwa wa kiwango tulichoona. Kiwango ni kikubwa, kinaleta matumaini na sababu ya kuendelea kushinda inakuwepo. Tunapokuwa tumemaliza uchaguzi, tumenadi ilani ya chama chetu, tumejitetea kwa wananchi wetu kwamba tutafanya 1, 2, 3, 4. Wakituchagua inageuka ni mkataba wa kuyafanya tuliyoyaahidi. Nataka niseme Njombe mmetekeleza mkataba huu wa wananchi kwa staili ya juu ya aina yake. Mtu mmoja alikuwa ananong'oneza, anasema huyu Mtaka anafaa mikoa kama mikoa mikubwa kubwa kama Mwanza, Dar es Salaam, nini. Hebu semeni huko mnasemaje? Hapana. Hapana. Wanaosema abaki hapa hapa wainue mikono. Mmetisha sana. RC hongera sana. Kwa kusema kweli wanasema mtenda chanda chema, chanda chema huvikwa pete. Ukifanya kazi yako vizuri watu wataona tu. Uhitaji kutumia nguvu nyingi. Watu wataona. Kwa hiyo RC na timu yako mnafanya kazi nzuri, watu wameona. Tunaomba muendelee hivyo hivyo. Na RC sio mara ya kwanza. Imekuwa ni utaratibu wako, kila jukumu unalopewa unatimiza wajibu wako inavyopaswa. Na hii ni heshima kubwa kwa sisi ndugu zako. Maana kuna mtu mwingine unahusianishwa naye kwamba huyu alikuwa baraza labda na Balozi Nchimbi, unaulizwa unamkumbuka huyu? Huyu simkumbuki kwa sababu ya matendo yake. Alafu unajidai kuuliza wenzako eti Makala na huyu tulikuwa naye. Lakini mtu akifanya kazi vizuri unaona fahari kusema huyu alikuzwa na umoja wa vijana wa CCM, aliandaliwa kuwa kiongozi. Kwa hiyo jambo pekee mlilobaki nalo kwa hapa mlipofika ni kukumbushana tu mambo ya msingi. Kwamba na mambo mengi wameyasema sana katibu wa uenezi na katibu wa organization. Mimi nitaweka mkazo kidogo tu. La kwanza, hii miradi iliyotekelezwa na serikali, kila mtu aone wivu kwa miradi hii. Tuilinde miradi yetu, tuhakikishe ubora wake unaendelea kuwepo. Nakumbuka mwaka fulani nilikwenda kwenye zahanati moja ya serikali miaka kama 10 iliyopita. Nikaenda kwenye chumba ambacho wanafanya operation vidogo vidogo. Nikakuta kwenye dari kuna tundu kubwa, alafu kuna giza fulani kule ndani. Sasa nikasema hata mtu kama umemchoma sindano ya usingizi, akistuka si atadhani ndio kashakufa. Anaona lile giza kule, sio? Lakini kwa sababu kuna mtu mmoja alishindwa kutumia shilingi labda 10,000 tu kuziba lile dari. Kwa hiyo nasema hivi vitu tunavyopewa vinavyofanywa kwa nguvu kubwa ya fedha za umma na jasho la viongozi na wananchi, lazima tuvitunze na kuvienzi, na tuvitunze kwa wivu mkubwa. Tusikie uchungu kwa mali za umma. Kuwa tuna mali nyingi tumeziweka kila mahali, halafu hatuzitunzi, hatuzijali, haina maana. Hata ambaye tunamsifu kila siku Rais Samia Suluhu Hassani kwa kazi kubwa anayofanya, tutamfedhehesha bure itakapofika mahali kwamba vitu alivyovianzisha hakuna anayevijali, hakuna anayeviangalia, mwisho atakata tamaa ya kazi anayofanya na haitatusaidia kitu chochote. Kwa hiyo naomba tuvilinde vitu ambavyo vinaanzishwa na viongozi kwa moyo wa wivu. Lakini pili, nimesema jana narudia, miradi inatumia fedha nyingi sana za umma. Lazima viongozi wetu wahakikishe fedha zile hazipotei. CCM wamesema wenzangu, nalirudia. Kwanza, mnajua wote kwamba umoja wetu ndio ushindi wetu, mshikamano wetu ndio ushindi wetu.
Lakini pia umoja wetu ndio matunda ya utekelezaji wa ilani kama tuliyoyaona leo. Tusipokuwa na umoja, tukiwa na mifarakano miongoni mwetu, hatuwezi kujenga chama imara. Na chama imara kinazaa serikali imara. Chama legelege kinazaa serikali legelege. Ili tuweze kujenga chama imara, lazima wana CCM tuwe na umoja. Kwa hiyo nawasisitiza sana kuwa na umoja. Na msingi mkuu wa umoja ni haki. Msingi mkuu wa umoja ni haki. Hakikisheni kila mwanachama anapata haki zake kwa mujibu wa katiba. Lakini pia simamieni kila raia kupata haki zake bila kubagua raia kwa namna yoyote. Tusibaguane kwa misingi ya dini, tusibaguane kwa misingi ya kabila, tusibaguane kwa misingi ya rangi, tusibaguane kwa misingi ya aliye nacho na asiye nacho, na tusibaguane kwa misingi ya vyama vya siasa. Lazima Watanzania wote wajitahidi kuwa kitu kimoja. Na kila anayejaribu kutugawanya lazima tumkemee, tumkalishe chini. Kukosoa na kukosoana ni sehemu ya utamaduni wa chama chetu. Tujiepushe na kujenga magenge katika CCM. Viongozi wa CCM wajiepushe kuwa madalali wa watu wanaotaka nafasi za uongozi. Kuna mtu anakaa mahali anatuma watu tu. Unakuta kiongozi wa chama wa ngazi ya tawi, kata, wilaya na wakati mwingine mkoa, ana jina lake mfukoni, anatembea nalo. Kwa sababu tu katengenezewa utaratibu wa mifedha kidogo, anageuka kuwa dalali wa mgombea. Kama kuna kitu kinaweza kikadhoofisha chama chetu ni viongozi wetu kukubali kuwa madalali wa wagombea. Kataeni. Mtu anayetaka kukufanya wewe dalali wake, tafsiri yake ni kwamba amesha kupima, amegundua kwamba unanunulika, amekudharau na ameamua kukutumia. Kwa hiyo ukipita karibu naye anakupongeza, kijana wangu safi sana, unafanya kazi nzuri. Na kesho yake akipita mke wako au mume wako karibu naye, anawaambia wenzake, yule ndio mke alile dalali langu, au yule ndio mume wa nani, lile dalali langu. Anakudharau.